Kiwanda tunasema ni sehemu ambapo shughuli za uzalishaji zinafanyika, na uzalishaji huo unaweza kuwa unafanyika kwa kutumia mashine au mikono. Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo kuna mitambo na shughuli za uzalishaji zinafanyika, na uzalishaji huo unakuwa unatumia kemikali, mitambo au kwa kutumia mikono, tunasema hicho ni kiwanda. Sasa kuna aina mbili za makundi ya viwanda. Kuna viwanda vidogo ambavyo hivi vinapewa cheti cha usajili wa kiwanda, na kuna viwanda vya kati na vikubwa ambavyo hivi vinapewa leseni ya kiwanda. Sasa cheti cha usajili wa kiwanda kidogo kama tulivyosema hapo awali kinatolewa kwa viwanda vidogo. Sasa ni nani ambaye anaweza akaa na sifa za kuweza kupewa cheti cha kiwanda kidogo? Tunasema mwekezaji ambaye uwekezaji wake hauzidi, yani unaanzia 0 mpaka milioni 100, huyo atapewa cheti cha usajili wa kiwanda kidogo. Kwa maana hicho kinakuwa tunakiita kiwanda kidogo kwa mujibu wa sheria. Na aina ya pili ya leseni ambayo tunaitoa kwa viwanda vile vya kati na vikubwa ambao tunasema ni leseni ya kiwanda. Na yenyewe hutolewa kwa wale wawekezaji ambao uwekezaji wao ni zaidi ya milioni 101 kwenda juu, au tunawapa leseni ya kiwanda. Sasa ni nani ambaye anaweza akaomba leseni ya kiwanda au cheti cha usajili wa kiwanda kidogo? Kwa maana ya wamiliki wa kiwanda ni watu wa aina gani? Kwa wamiliki wa kiwanda anaweza akawa ni mtu ambaye amesajili jina la biashara. Pia mmiliki wa kiwanda anaweza akawa ni mtu ambaye amesajili kampuni, lakini pia mmiliki wa kiwanda inaweza ikawa ni asasi za kiraia kwa maana ya other corporate bodies. Leseni ya kiwanda au cheti cha usajili wa kiwanda kidogo.
BRELA,